Za michezo na burudani. Jina langu Baraka Ngemba, bonge moja la mtu. Golikipa wa Yanga Afrika Deogratius Munishi Dida ameibuka shujaa baada ya kufanikiwa kupangua penati ya Tusker Kenya na kuifanya timu hiyo ifuzu hatua inayofuata kwenye michuano ya SportPesa Challenge inayofanyika kwa mwendo wa mtoano. Yanga Afrika wamepata ushindi huo baada ya kuwafunga ama kufunga penati 4 dhidi ya 2 walizopata Tusker kutoka huko Kenya kwenye hiyo michuano. Katika dakika 90 za kawaida za mchezo huo zimeisha kwa sare bila kwa kufungana baada ya timu zote kuonyesha kabumbu la hali ya juu kutokana na uzoefu husika wa vilabu. Kulingana na mpangaji wa kocha wa Yanga Juma Mwambusi, Chepkizi ndio alipewa nafasi ya kucheza wakisaidiwa na uzoefu Obrey Chirwa na nahodha Nadir Haroub Cannavaro. Kwa ushindi huo Yanga Afrika sasa watakutana na FC Leopard ambao wamefuzu hatua hiyo baada ya kuwatoa Singida United. Katika mechi ya kwanza kwenye michuano hiyo, timu nyingine ya Tanzania Singida United imejikuta ikiondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kufikia hatua ya penalti dhidi ya FC Leopard maarufu kama Ingwe na ikifungwa kwa 5-4 penalti katika dakika 90 za kawaida, timu hizo zikitoka sare ya magoli 1-1, Singida wakiwa wa kwanza kupata goli katika dakika 20 kupitia Mzimbabwe Kutinyu Tafadzwa kabla Leopards kusawazisha katika dakika 63 kupitia kwa Vincent Oburu. Kufuatia matokeo hayo, Leopards watakutana na Yanga Afrika waliofuzu mechi ya pili ambayo ni nusu fainali baada ya kuwatoa mabingwa wa Kenya Tusker kwa mikwaju ya penalti pia.